Hello good people, Save a Life is in Turkana County, and today I'm going to highlight a story of Selina Taran, a lady who has been sick for quite some time, but aniambia mpaka kwenda hospitali kujua shida ni nini ngumu, transport yenyewe ni ngumu. Now they're telling me even feeding is a challenge, chakula ni shida. Na ananiambia sasa hizi ndio wanakula, hizi mbegu ndio wanakula, ndio wanatoa, ndio imekuwa chakula yao, because chakula haina. Wanaita kamalash, na this is what they feed on. It's a quite sad story. Na wanaambia hii kijiji community, because nimewapata, we are almost like 50 of us, but hakuna mtu anaweza saidia mwingine. Chakula imekuwa challenge, pesa hospitali ni challenge. Kutoka hapa kwenda mpaka Kakuma, which is about 40 kilometers, imekuwa ni ngumu, na that's why we are here, so that we can support this mama.
Chakula hakuna nakula hiyo kitu sisi tunakula, lakini kama napea yeye inakataa. Nasema hakuna na nakula. Kama unataka kukula inakuwa mbaya kwa mdomo, lakini chakula ya kukulia hapa hakuna. Hata mtu ya kama unauza hata kitu hauwezi patia deni hapa. Paka kuenda ukikatakata hii kitu naenda huko nje kupata chakula mzuri, na siku ile hakuna mtu, na hii mama hakuna watoto yake, yeye peke yake tu nalala hivyo tu. Sisi Waturkana inakula hii mtu kama iko pikipiki kwa nyumbani yake ndio nakula chakula ya huko, na ile mtu hakuna pikipiki na basikeli, chakula yake ndio hii.
Na huku mnafanya kazi gani?
Akasa hapa hakuna.
Hakuna kazi yote.
Akasa hakuna hapa. Mtu ile kama unashinda hapa unaenda huko refugee unatafuta tu chakula, akuoga nguo nini. Na mtu ile hakuna mtu yake huko, unakaa tu hapa. Mwingine hata njaa utaweza kukufa mtu hapa.
Sasa mama hajakula.
Hiyo mama mdomo yake inakataa hii.
Sasa hajakula kitu.
Kulala tu maji peke yake na unakunya analala maji nakunya. Nasema hata maji lazima kupiga unakunywa, lakini ile baridi hii hakuna unakunywa.
Malaria, malaria, ya malaria
Nasema mgonjwa yake iko mwili yote, hata hapo mguu yake kutembea unakataa kutembea, tunataka kulala hivyo tu.
Tuko Kantenseroi na naambiwa kuna hospitali karibu, hakuna maji karibu. Chakula, ukitaka chakula utafute pesa ule ununue huko kwa camp, Kakuma camp. And this is a hard reality that, you know, it's hard to believe that, but this is the reality iko kwa ground. Na watu wanakula shida hapa. Unagonjeka, hauna pesa ya chakula, kwanza ni challenge, ya kwenda hospitali ni challenge. Sasa mpaka huu mama anajua ni mgonjwa but hajui ni ugonjwa gani. Na huku wakigonjeka watu wanaita malaria. Ugonjwa yote ni malaria kwao. Ukigonjeka because walikuja dingo kaambiwa ni malaria. So wakigonjeka ugonjwa yote ni malaria. But nikisikiza historia yake na venye anahema, nasikia ni kama TB because anaumwa na kifua, anaumwa na huku na anahema sana. Anahema sana. So nikiangalia ni kama TB, tuberculosis. Na what we can do is just take her to hospital. And that is what we will do as a Save a Life. Na kuomba you join us in this. What we'll do as a Save a Life, to make sure wamekula. Leo tutawachia mahindi na maharagwe wakule, alafu tukishughulikia mama mambo ya hospitali. And as we say, the service to humanity is service to God. Let's do this. We have done this before and I know we'll do this.
Huyu mama na yeye alikuwa ameenda kwa kichaka kuchuna hizi mbegu wanakula, na akapanda juu ya mti but akaslide akaanguka chini na akavunjika hii mguu na mkono, na sasa ni mwaka na amekuwa na hiyo uchungu, but at least imekuwa ikipona pole pole, but we need to take her to hospital.
ili angaliwe because hajaifika hospitalini. Wanasema ni mbali na hawana pesa.
Akaanza kupanda, yani vile alipanda kwa ile miti, yani kwa hii miti juu. Sasa wakati alipanda akateleza. Akateleza akakuja na hii miti yote. Yani hiyo miti yote, yani miti yote akateleza na hii nini, ndio akakuja sasa akaanguka na hii mguu yani ikadislocate. Yani ikajikunja hivi. Yani ikajikunja hivi, that's why ndio alipata accident. Na hayo yote ni njaa. Njaa hii ndio inafanyanga sisi Waturkana tufanye yani vitu kama hizo. So huyu mama aliumia kwa sababu ya njaa. Alianguka juu huko ya ile miti huko. Ndio akaanguka kwa sababu hapa hapa, yani kwa sababu wakati alianguka, yani walikosa hata hospitali. Sasa ndio mguu ikavunjika, ndio saa hizi bado maisha bado ndio tuko.
Maybe watu waelewi, alikuwa anapanda juu kufanya nini?
Yani alikuwa anapanda juu ya miti kutoa matunda ya hii miti.
Huyu kijana na yeye, huyu kijana mdogo ni yatima, amekuwa na growth hapa kwa shingo hii unaiona, na zaidi sasa ya mwaka moja na nusu hivi amekuwa mgonjwa, na because ni yatima hakuna mtu amempeleka nyumba, amempeleka hospitali. Because ni yatima hajapata mtu wa kumpeleka hospitali. Na huyu nyanya anaishi na nyanya, na huyu nyanya ni huyu mgonjwa. The only thing anaweza fanya huyu nyanya ni kumtafutia chakula, wakule hii mbegu, wanalala. Na huyu kijana amekuwa mgonjwa zaidi sasa ya mwaka moja na nusu, hii growth haijulikani ni nini, na tumeonelea pia tushikane tumpeleke hospitali.
Mimi nikiwa hapa, nikiwa kijana ya hapa, hapa hakuna hospitali. Hapa maji tunapata huko chini, na huko tunakunywa kisima za maji, na shule hakuna. Yani ikifika wakati ya, yani mtu akiumia, nikiwa mahali hapa, tunaitanga watu huko town, na huko town ni mbali. Sasa tunaitanga watu karibu kilomita 40 ndio tufike town. Sasa sisi tunaomba hospitali, shule, alafu shule, hospitali ni kitu ya kwanza tunataka, kwa sababu hapa tunakaa tu hivyo hivyo.
But today, if you can spare, even sacrifice for your lunch, your breakfast, your dinner, and support this family, may God bless you. We can do a lot, but I know we can touch them in a simple way. And may God bless you as you purpose to be a blessing to this family.
We say that giving is not wasting. Giving is serving God.
Hello, good people. Today Save a Life is at Banu Forest, Uasin Gishu County, a place called Ng'arua. Na tumetembelea Mr. Juma, na Mr. Juma amekuwa mgonjwa from 2002 to date. Ameenda ile kitu imetolewa, ile growth ikarudi. So lastly aliambiwa na daktari wamejua shida ni nini. So wanafanya surgery ingine, which is a major surgery. As you can see, Mr. Juma kichwa ameniambia imekuwa ngumu, imekuwa mzito I mean,
Na ile kazi alikuwa anafanya because alikuwa na garage yake, kazi akashindwa kuendelea, na saizi hata penye anaishi amepewa. Na Mr. Juma amekuwa akitegemea watu wamsaidie, na bibi ndio amekuwa sasa ndio breadwinner. Saizi nimefika hapa nikaambiwa bibi ameenda kazini, na nikamwambia at least amuite ndio tuonane na yeye. Na it's a sad story, but we have done this before and I know we'll work with him to make sure his surgery amefanywa. Remember that service to humanity is service to God. And may God bless you and touch your heart as you continue to save lives.
Ni shida hii ili kitu ilikuja kama dudu ikafura hapa kadogo sana. Hata mama hii akaanza kucheka akiniambia, leo umefura kitu kama mtoto kidogo, umeanza kuwa na upele. Nikaambia mama, mimi sina hii ni labda umbu imeniuma. Basi hiyo kitu ikakaa, baada ya wiki 2 ilikuwa imekuja imekaa hivi, hii nini yote imekuwa. Ikawa sasa ni hospitali, nikaenda hospitali. Kwenda hospitali, daktari akapima akasema sio boil, hii ni ugonjwa. Basi wakajaribu kunipatia kwa dawa. Hiyo dawa nikimeza ndio inakuja sana, ikakuja ikaanguka hapa. Nikaenda hospitali wakatoa Kakamega.
Because hiyo siku ulikuwa na uwezo, ulikuwa na kazi.
Wakatoa. Nikarudi, nikakaa tena, nikaenda, ikakuja kubwa sana, kafunga masikio, kafunga kila kitu, ikakuja karibu kukusa macho. Macho haioni mzuri. Pesa ilikuwa imeanza kuisha. Nikaenda nikauza ng'ombe nyumbani, nikarudi hospitali. Kurudi hospitali haikuwezekana, wakakata. Kukata nikamaliza miezi 5. Tena ikakuja. Ilikuja tu kwa ile usi ilikuwa imeshonwa ile. Ikakuja ikafura, ikafura zaidi.
So hata hii uzi iko imepona.
Ilikuwa inapona, ikakuja mpaka tena ikakuwa kubwa kuliko yenye wamekata. Haya, kuna kijana yangu mmoja akasema niende anitoe. Kaenda kijana akanitoa. Tukaenda wakatoa. Nikarudi nikakuja nikakaa mwaka moja. Nikaona sasa Mungu amesaidia, labda hii kitu imeenda. Tena ikaanza. Ikakuja baada ya wiki 3 imekuwa kubwa. Nikakaa nikaambia mtoto hiyo kitu imekwisha. Akasema la sasa hii kitu baba inataka tuende kwa watu wa kienyeji.
Tunakosa maneno na school fees, chakula, mavazi, tumekosa kila kitu kwa nyumba yetu. Kwa sababu tumekosa vile tunaweza jisaidia, tumekosa pesa zetu tunaweza nunua hata mattress, kitanda, tuko tu hivyo. Nimefukuzwa tuseme sijamaliza term mzima nikiwa shule, niko nyumbani juu ya school fees na vitu tu ndogo ndogo ya shule.
Tumekaa one term nyumbani.
Yeah, Niko form 4.
Uko? Oh, na unafanya pa kufanya mtihani next year.
Yeah. Mimi ningetaka niambie mwenye ananisikiza na mwenye ananitazama, kama mtu tu ako na shilingi 5 yake, 20 bob yake, itaweza tusaidia mahali penye tumelemewa. Babangu alianza kugonjeka, tuseme hii operation yenye ataenda saizi itakuwa operation ya mara ya 10. Mimi nasikia huzuni kwa sababu ya ule uchungu ambaye anapitia, sio uchungu ya kawaida.
Tukaenda kwa daktari ingine ika hapo anaitwa Tuma, ako na kliniki kubwa hapo Eldoret. Tukaenda hiyo Tuma alikula 40,000. Tukajaribu kuenda, haikuwezekana. Mtoto akaniambia hapana, hii imekuwa too much. Hii mwili yote ikatoka upele.
Mwili yote sasa.
Yote sasa ikatoka upele kila mahali, hata ukiniona naona na huyu mtu alikufa zamani. Mtoto wakati aliona akaanza kulia machozi, akaniambia, "Papa, kuja tena." Tukarudi kwa ule ule ule, akakuja akatoa, akakata, na akitoa haikai wiki 3 mwa kijana yangu.
Imerudi.
Wiki ya 4 imeanza kukuja, ni inakuja na fujo. Basi sasa nikikwambia hii tangu ikatwe haijamaliza mwaka. Ni tangu hao wanichangia.
Nimeona watu hapa wameniambia walikuchangia hapa.
Walinichangia Mara tatu.
vijana.
Wakichangianga mimi nikienda kutolewa hii kitu. Hata juzi nimelilia hao. Nikaambia mimi nakufa jameni. Kichwa imekuwa mzito. Saa ingine niamke kichwa imefura namna hii. Kuamka chini mpaka mama anishike mkono, aniamushe ndio mimi nikae. Ndio mimi nilikuta kijana hapa moja, nikamwambia mimi nakufa. Unisaidie. Tukajaribu sijui Makoto, tulijaribu kabisa, Tainuru, tukajaribu. Ndio Mungu akafungulia sisi njia, tukapata nyinyi. Lakini kijana yangu mimi naumia, kuumia mimi naumia. Naumia kabisa.
Naona mzee.
Naumia, naumia, baba naumia. Watu yangu walinikataa. Juzi mimi natoka hapa niende nitoe shamba yangu ile nilinunua, ili nikate kidogo niuze. Watoto walinishikia panga wakaniambia, "Afadhali ukufe, lakini shamba haiwezi uzwa. Hii kitu amekata mara ngapi? Kesho itarudi tena, utauza nini?" Nikarudi kukaa hapa. Sasa nika hapa, mpaka yangu ni hii tu. Hata hii mahindi sio yangu, ni ya mwenye boma. Ni mtoto akirudi afunje, sitalala hapa siku hiyo. Nitaambia toka.
Nimesema hapa umepewa?
Nimepewa tu nyumba na Ni mtu tulijuana wakati nilikuwanga na kazi garage kupande.
uishi tu.
Sasa mama asipotoka, kukula yangu ni tabu. Nikiinama namna hii, siwezi kuinama hata niinue kitu. Hii kichwa nakuwa mzito, nataka nijishikilie namna hii, ndio niiname chini.
Umeniambia, so wewe si wa hapa. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kakamega, Mumias.
Natoka Kakamega. Umeniambia because uko na shamba pale nyumbani, ulikuwa umenunua?
Nilinunua.
So ulikuwa umeenda ndio uuze, tena uende hospitalini.
nitoe robo kidogo Niuze niende nishikanie. Watoto wakasema Kitu kama hiyo haiwezekani.
wakakataa. Wakachukua panga.
Nikapelekwa kwa chifu, nikafanya nini? Chifu akasema ni mtu akitaka kuuza ng'ombe yake, saa auze tu. Watoto wakisema hata akiuza sitakatakata yeye. Nikawachana naye.
Ni uchungu.
Sasa mimi niko tu hapa. Ngojea, chakula naletewa na makanisa. Chakula naletewa na hii watu wa nini? Hii watu ya makanisa wenye wanajiweza kidogo, wananitumia saa ingine kitu kidogo, mimi nanunulia watoto. Niko na watoto wawili, wanaenda fanya form 4. Tutoka hapa pole, nikabebwa na pikipiki, nikaenda kuona mwalimu. Kaambia mwalimu, "Mimi sina pesa. Wacha watoto wafanye mtihani, alafu kama kazi itapatikana kwa shule ya kulima, kufanya nini, watoto watafanya nini? Wakuje wafanye, alafu mtakata kwa shule." Mwalimu akakubali. Sasa saa hii kwa shule nadaiwa shilingi 50,000. Ile mimi nadaiwa kwa shule secondary. Niko na wa primary mbili. Anasoma naye, mmoja anaenda 8 mwaka ijao. Na kijana yangu mnaambia mtoto ya maskini anakuanga mwerevu sana.
Mtoto yangu ni werevu kabisa kabisa kabisa, hata kwa hii shule secondary ndio wanakuanga namba 1. Nikiangalia nyuma niende mbele, naonanga hata afadhali nikufe nisione tabu kama hii.
Wanatuchekea, hakuna mazuri yenye wanatuongelea, ni mabaya tu. Sasa huwa wanasema venye baba huwa anagonjeka, ananuka, akipita mbele yao ananuka, saa hawezi tamani akae mbele yao.
So hata kuna marafiki huwezi kutembelea home?
Hakuna.
Una hope siku moja shida zitaisha?
Niko na hiyo imani tutakuwa kama wale wengine na tutakuja kupendwa na watu kama venye wengine wanapendwa.
Na ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Mimi ningependa nikiwa mkubwa nikuwa askari ama daktari.
Mbona unataka kuwa askari?
Nichungange watu. Security hivi. Yeah.
Na mbona unataka kuwa Daktari?
daktari? Nitibu watu kama babangu, nikuange nikiwasaidia.
Unamsikilianga huruma?
Eh. Yaani ni uchungu moyoni mwangu nikimwona anateseka hivyo. Siku yenye alienda operation ya mwisho. Siku yenye alienda operation ya mwisho.
Ilikuwaje?
Kwa uchungu. Hiyo kitu ilikuwa kubwa, tafadhali saizi hiyo kitu ilikuwa mrefu sana. Wangu ni kumshukuru kwa sababu yeye ndiye, yani kwa hii nyumba tuko kama tunaishi na single mother kwa sababu ndiye ametusimamia kwa kila kitu.
Sasa hizi mlikuwa kibarua?
Yeah.
Unaona kibarua pia?
Yeah, tunaenda wote.
Unafaa kuwa shuleni.
Tungekuwa saizi tuna revise hata.
Mzee aniambia because hiyo ugonjwa imezidi na alikuwa na shamba nyumbani, akaona lende auze ndio ili aweze kurudi hospitali, lakini because ameenda ametolewa kitu tena na tena,
Tolewa karibu mara 8.
Mara 8, watoto wakakufukuza juu kasema hata ukiuza uende hospitali
itarudi tena, tutaishi wapi?
itarudi tu, So wanaonelea tu kae nayo because inaelewa, because ukiuza shamba wamekosa mahali kwa kuishi, wakitoa inarudi, unapata inakuwa ni ngumu.
Imekuwa ni ngumu.
Juu hapa kuna ugonjwa, hapa kuna shamba, na ukiuza sasa naona tena ukitolewa itarudi.
Hiyo shamba ni eka moja tu, nilikuwa nataka nikate kidogo niuse nikisaidie naye nijaribu kuona kama watatoa. Si ati ni shamba kubwa, Kidogo.
Ni kidogo.
Wakasema hapana.
Wenye hospitali akasema hapana.
Chukua panga. Kafukuza wewe hapa.
Kafukuza mimi hapo, akasema sitakatakata wewe. Tumejaribu hadi tunaweza.
Na ifanyi.
Sasa naifanyi. Sasa hata huko nyumbani nikienda sichukuliwe mtu. Niko tu ni kama sanamu. Hata siendi sasa, nimekaa hapa pa. Sasa hapa ni kama nyumbani, ili wasikie amekufa, kama wataweza kunipepa.
Sasa watu wengi wanangoja ukufe. Hiyo ndio wanangoja.
Ndio wanangoja kusikia sasa ameenda.
Hata wamechoka. Juu wamejaribu.
Wamejaribu kidogo mali wanaweza, wameshindwa sasa. Mimi niko tu.
Umesema watoto, ulisema walime shule ndio waweze kusoma.
Hata saa hii si wako likizo ya nini ya half term. Wameenda kufinyia watu mahindi ndio tupate chakula kidogo, ndio wapate ile watarudi nayo shule.
Shule.
Wameenda na mama yao. Ndio naona naambia huyo aende awalete.
Wako high school. Umeelewa mzee, because ananiambia watoto wake ni very sharp, bright, very bright in school. Umesema ndio wanaongoza kwa shule.
Ndio anaongoza kwa shule. Hata kama kwa mtihani naona ni kama watakuja na marks mzuri sana.
Saa zingine unasema wafanye kazi shuleni, walime,
Wanalimanga, sio wafanye, wanafanyanga, wanalima, hiyo pesa inaenda kwa shule.
wanalima. Kwa shule.
Saa ingine wananipepa kwa pikipiki, wananipeleka huko, napata pasari kidogo, nalipa kwa sababu sina mali ya kutoa pesa. Mimi nimeshindwa. Hata watu wa pasari sasa wamenijua. Nikifika huko hata waniwekingi kwa laini kuniuliza. Nakalishungwa tu huko, alafu wananiandikia pesa. Wananipa pasari na waletea. Sasa mwaka huu sikupata nasari, ndio naona mambo yote imekuwa mbaya. Nayo ugonjwa inazidi sasa, kichwa imekuwa mzito.
Leo tunaongea about Mr. Juma venye anatafanywa hii surgery. But on the other side aliniambia watoto wamekuwa wakifanya kazi pale shuleni ndio at least wapate pesa za shule. Wana exchange kazi, wanalima shule ndio waendelee kusoma. But mzee anasema haitoshi, bado ako na deni. Hizi imezidi kwa 50,000. Na kama unaweza jitolea pia as you support mzee kwenda hii surgery, kama unaweza support, utoe tu 50 yako, 100 yako, 50 yako, useme hii ni ya school fees, because atashughulikia mzee, watoto pia tunaweza wa support. We can do something. Wako shule, wako level gani na gani?
Form 4 wote.
Form 4 wote. Wana ni kumaliza wanamaliza.
Kuna kadogo kalikuja kushinda mkubwa kwa marks. Nilikuwa nataka kasiende karudie. Akasema yeye hawezi kuwacha kutupa bahati yake. Yeye ataenda akianguka anguke.
So wako form 4 wote wawili.
Wote wawili.
So watu ni watu tunaweza simama nao juu ni mwaka mmoja.
Ni mwaka mmoja hii.
Ndio wakifanya vizuri waende, wakienda university watalipiwa na serikali. Mzee, tunasimama na wewe. Simama na wewe.
Asante. Asante baba.
Mercy, she's in school na ako form 4. Na she performs very well kwa shule because she is top 10. Na Mercy vile amesema angetaka kuwa daktari so that anaweza tibu watu kama babake. Na Mercy kwa hii semester ameniambia alifukuzwa shule. Ni kama amekuwa nyumbani the whole semester because of finances. Sasa hizi Mercy penye tumekuja tukapata wako shambani na mama, because wakikaa hapa watapata kitu ya kukula. Na imekuwa live. Anafaa kuwa class but anaenda kibarua ya kulima. Na nikisikiza story ya Mercy nasikia uchungu sana, nasikia uchungu sana. Mi mwenyewe pia mi nitajitolea. Najitolea na pia mi mwenyewe nita support hii family. Nita support hii family na ninge kuinvite tusimame pia tu support Mercy mambo ya shule na as we also support the father kufanya hiyo surgery.
As I keep on saying that service to humanity is service to God. I know you don't know Mercy. I think maybe unijui, hujai niona, unaniona leo. But Mungu amekupea hiyo heart ya kuserve. Mungu amekupea kitu ya kupeana. And we say it's better to give than to receive. And the heart that giveth, receiveth more. Let's support this family. Hello, good people. Today Save a Life is at Kiambu County, a called place Banana. To be specific, Kiabea. Mtaa ndio Kiabea. Na tuko hapa na msichana anaitwa Belinda. Na Belinda amekuwa mgonjwa. She's a class 7 pupil. Na tumekuja hapa because she needs to go to Kenyatta Hospital because as you can see amekuwa na hii growth for quite some time. Na mama amesumbuka sana. Mama vile unamuona hako kazi. That's why akatuita, ambaye tukuje tushikane na yeye tupeleke huyu msichana afanye surgery. And I know because this is not that big. It's something that can be removed. And that is why we are here today. And may God bless you as you purpose to work with young lady. She is bright. She has a bright future. Ananiambia akiwa mkubwa, she wants to be a doctor so that anaweza saidia kufanya kazi kama hii, because hii kitu imemuaffect sana. You can imagine the stigma shuleni, the stress and all that. So today we'll be working with her and we want to make sure that by next month tunarudi hapa, msichana amefanywa surgery. Now what is waiting now, tumepata daktari pale Kenyatta. What is waiting is money. Is money afanywe surgery. So, ma'am.
Yes.
Weza jiintroduce, tuambie majina zako na utuambie mtoto aligonjeka lini.
Majina naitwa Beatrice Awino. Nimezaliwa Busia. Huyu mtoto nilimzaa akiwa mzima. Kamaliza miaka kama 10. Kitu ikaanza kama kujikuna tu. Lakini nikafikiria itaisha. Kwa muda wa mwaka kwenda kuchunguza juu alikuja akaenda kuishi kwingine juu hali ya maisha. Nikampea mama yangu na mandugu zangu wanisaidie nikiwa ninalea wengine. Kwenda kumwangalia nyumbani siku moja nikapata hizi vitu zimesonga. Wakaanza kuniadvise peleka hospitali, nikawa natumia hospitali ya Alupe. Nilienda four times, sikusaidika. Kaambiwa niende Busia. Nimezunguka Busia. Kwa kila mwaka ninaenda, unaambiwa daktari atakuja. Unabaki hivyo. Time inafika unaambiwa tufanye booking. Inafika time unaenda, gari inachukua wagonjwa kwenda kutengenezwa, we huna hata 10 bob. Unabaki umeangalia hivi. Nilishindwa na inaendelea kukua. Kila wakati mtoto anaanguka, ana faint, Okota mnapeleka hosi wanatibu, akirudisha fahamu mnamrudisha. Juu venye unaelezwa, pesa sina, hana mzazi kama baba, ni mimi mumama peke yangu na wako watoto tano. Hadi nikashindwa, nikatoka kwa ndoa, nikarudi kwetu, nikakaa kwetu. Hiyo vitu zikiendelea kukua, sina msaidizi, shule ni stress, saa zingine wasome, saa zingine wakae. Ndio sababu akiwa na hii miaka 16 angali standard 7, kwa sababu watakaa, watarudi mwaka ingine, mwaka ingine unakosa, wanakaa. Ikawa maisha ni kuhangaika hivyo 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 hadi nikafika wakati nika give up, nikasema hata kama Mungu ni kuchukua basi mimi nimeshindwa, sina njia ingine.
Belinda, uko class?
Kwa class 7.
Class 7.
Ndio.
Ukiwa mkubwa unataka kuwa nini?
Ndoto yangu ni kuwa mkubwa, natamani kuwa daktari.
You want to be a doctor. Uligonjeka lini?
Ni miaka, nimegonjeka miaka mingi. Naumwa kwa mwaka, kila mwaka lazima utagonjeka, na ukigonjeka hakuna kuamka, hakuna kusimama, yaani vile umelala ni hivyo hadi vile itarelease itakuachilia ndio uamke uende uoge. Ikisha hiyo kidonda inatokeanga kwa hizo vitu, ikishatoboka hapo utakuwa free, unaweza fanya kazi yoyote kama mtu mzima tu. Tena ikifika mwezi ingine ni hivyo. Sasa imeendanga tu hivyo kila mwaka kila mwaka. Sasa nimekuja kuona mwaka yenye iliisha haikufanya ni kufaint faint. Sasa sijui shida ni gani yenye imeniguza. Ukikaa unaona hewa imekuishia, unaanza kupumua tu kama mtu mwenye anakohoa, mkono zinakuja ngumu, huwezi achilia, imeshikana kabisa hadi unajipata umezimia. Siku niligonjeka sana ilikuwa 2019 mwezi wa 7 tarehe 12 hadi tarehe 15 ndio niliumwa sana, hata kutembea hata kusimama siwezi, hata kula appetite hakuna. Hiyo tu, lakini kwa shule mi napenda kwenda kwa shule. Kuna siku nililalia kufika shule, tena shule nafika mapema. Ningependa kusoma lakini mama hana uwezo. Mi mwenyewe hakuna siku niliwahi ka nimepita top 10 na kuanga tu kwa top 10 mbele. Max nifikishanga 200 kuelekea 300. Ningependa kusoma lakini sababu ya magonjwa inanirudisha nyuma kila mwaka. Term ingine inaweza pass kama hujafika shule. Ni hivyo hivyo tu, tunateseka na nyanya nyumbani, hatuna uwezo, hatuna chochote nyumbani. Ni hivyo tu, mama pia anahangaika, tunaangalia mama tu ndio tegemeo ya maisha yetu. Hata mimi nilikuwa nasema vile mama hana uwezo, mi nisome tu, nikimaliza class 8 nijifunze tu kazi yoyote ya mikono, hata kama ni kushona cherehani, hata kama ni kushuka, Niweze kusaidia mamangu, tushikilie wadogo wangu wakaweza kusoma, wanaweza inua kwa mamangu kimaisha huko mbeleni. Mimi nampenda Mungu, hakuna siku niliwahi kufika kanisa. Hata kama sijafika kanisa, Biblia nalala naye hapo. Lazima nisome verse moja na niombe then nilale. Lakini najua Mungu amesimama na mimi. Mungu ndiye anaye okoa. Najua Mungu ameniokoa mahali nimefikia hapa, nitapona. Lakini ni kupitia kwa Wakenya, mnisaidie nikaweza kupona. Mkinisaidia nipone, na hakika mimi pia kuna mwenye nitasaidia.
Unatumani utapona?
Mimi mwenye ananitazama namwambia tu akaweza kunisaidia nikapata uponyaji. Nitashukuru sana nikipona. Juu hata vile tunaonekana hivi hatuna chochote, hatuna hata mwanzo, hatuna mbele wala nyuma, tuko tu.
Mama ameniambia shosho ako na shida sana.
Ako na shida. Hata nyanya akianza kugonjeka yangu naekanga nyuma. Naanza kutafuta simu tuambie kwa mama, na hata mama tukimwambia hana uwezo. Tukiambia wajomba wengine wanasemanga tu mama yenyewe ang'ang'ane vile aliwaweka hapo. Sasa tunakaanga tu. Dadangu mwenye ananifuata na kuanga naishi huku na mama na mimi. Sasa mama akaamua nirudishe niende nisaidie mama nyanya. Sasa nyanya akigonjeka yangu naweka nyuma, tunasaidiana na ndugu yangu mwenye anafuata dadangu mkubwa mwenye ananifuata ako na 12 years, ndio tunasaidiana na yeye kusaidia nyanyangu. Nyanyangu akipona, mi pia ikikuja nyanyangu anasahau yake, anatafuta vile nitapona.
Nimezaliwa hapa hapa tu Ngumbo, lakini kwetu ni side ile ingine. Mama yangu ni mzee sana, naenda na nini Na fimbo.
Na mti.
Alafu nikaona alafu dada yangu akaona nikikaa hapo hakuna mtu wa kufulia mwingine nguo, hakuna mtu wa kufikia mwingine. Sasa akasema wacha anichukue. Sasa nikakaa hapa, lakini kwanza nilikuwa nimeolewa. Alafu mahali nilikuwa mama nikigonjeka, yani mzee alisema alinipeleka hospitali trip mbili. Alafu kutoka hapo akasema hiyo ugonjwa hauponi na nitaki tena nitoke kwake. Alafu ndio nilitoka, alafu sister yangu akanichukua nikakaa hapa. Alafu saa hiyo nilikuwa ninalia sasa, nikasema nitaenda wapi? Mama yangu hana kitu, baba yangu alikufa. Nikashindwa sasa nitaenda wapi? Lakini kwa imani ya Mungu, dada yangu alisikia huruma akanichukua. Kutoka mwezi wa 5 nilikuwa nimekaa hapa, hata kumsaidia siwezi msaidia, hakuna kitu ninafanya. Yeye ndiye anatupikia, anatafuta chakula. Saa ile nataka kwenda kliniki, yeye ndiye ananipatia pesa ya kuenda.
Saa zingine tunaenda kliniki tunaitishwa pesa, tunakosa kwa sababu hata yeye hana pesa, watoto wako shule na hana kazi ya kufanya, ni kulima tu kidogo kidogo hivi, hana pesa, hana pesa. Sasa nikasema tu Mungu ndiye anajua. Sasa saa ingine nakuwa nalia nauliza Mungu, Mungu nilikufanyia nini? Mungu si unisaidie, kwani nilifanya nini? Sasa saa zingine ninaenda hospitali nifanyiwa vipimo, nikaambiwa hakuna kitu. Hata kuamuka siamuki, kukula sasa ni shida, saa hii kukula ni shida, kuenda ni shida, siwezi enda kwa sababu joint ziko na uchungu na nasikia kama sina nini,
Hazina nguvu.
Hazina nguvu. Sasa mimi hakuna kazi naweza zifanyia, sina kitu ya kuzifanyia. Sasa on Wednesday tulienda ni hospitali, tukaenda tukapimiwa vipimo, tukuwa tunajua kama tutapimiwa, tukaitishwa 3,000. Alafu tukakosa, tukasema kwanza tuende tukatafute kwa sababu hatuna pesa. Alafu wakanitoa maji, wakaniambia niende nyumbani, lakini hata kama wamenitoa maji sikusikia vizuri. Sasa saa zingine sipumui.
Jina yangu ni Judith Gakii wa Robert. Huyu ni sistangu, tunakaa na yeye hapa. Alikuwa ameolewa, ye bwanake akamkataa, wakakaa kidogo, wakakaa na mtoto wake. Mtoto wake hana kazi, ndio sasa akakuja akasema wacha ampeleke akasema wacha ampeleke kwa anti yake, ndio akamlete, tukakaa na sistangu. Hakuna hii ugonjwa huwa tunaenda hospitali akitolewa maji kwa tumbo, kama usiku hatulali huwa inamsumbua, kulala ni shida, kukaa ni shida. Kama maji ni mingi hata hakuli, ako na shida mingi. Sasa tukaenda tukaambiwa tutoe 2,200,000 ndio apelekwe hospitali, na mimi sina uwezo. Nikasema tu acha nikae na dadangu sababu huwezi mtupa. Nikaamua acha tukae na yeye, nikimpeleka hapo General, akitolewa maji tunapewa dawa. Saa zingine tunaambiwa tu afanyiwe kipimo. Kama juzi tulikuwa huko tukaambiwa tutoe 3,000. Sasa sikuwa niko nazo sababu hata mimi sina kazi mzuri, ni hiyo ya shamba nategemea. Nikasema tu acha nirudi nikae nipate ya pesa ndio nimpeleke. Sasa hapa siwezi toka hata hapa bila kumfanyia, hawezi hata kuoga ni shida, kuinama hawezi, mpaka nipate chakula yake akule, niache kama amevaa.
Ako mzuri kwa sababu saa zingine kama hiyo maji ni mingi huwa anahema. Saa zingine hata huwa nastukia namuita. Huwa namuita ndio nione kama ako. Sasa huwa napitia mambo mingi sababu naye ukiwa ni dadako huwezi mtupa. Hata nashukuru bwanangu hata yeye kwa kunitikia nikae na sistangu. Mamangu naye ako na shida ya mgongo. Kaona tu hataweza, nitampelekea, ataenda ampelekee stress zingine, hataweza kujifulia. Kaona tu acha nikae na yeye. Sasa pesa ndiyo hatuna ya kuenda hospitali kama hiyo mahospitali kubwa kubwa ndiyo afanyiwe matibabu mazuri. Mi nafanya tu kwa uwezo wangu, kama hizi madawa nipate akunywe. Kasema tu Mungu akifungua njia sistangu anaweza kupona. Sababu sasa sina uwezo mwingine wa kumsaidia. Mungu tu anajua. Ile naweza namsaidia. Tunanunua hizo madawa. Kwa kila wiki anaenda kutolewa maji. Natolewa kama lita 4, lita 5. Sasa unashindwa mtu akiwa amebeba lita 10 za maji, lita 5. Anahema, hata gari huwa inakuja kumchukua hapo tu kwa nyumba. Sababu hata kutembea ni shida. Tunaomba tu, naona tu siku moja atapona, Mungu akisaidia. Kama bwanake alimkataa kabisa, aliona hii mambo ya hospitali hospitali hataweza, akamfukuza. Sasa naye huwezi, ataenda wapi? Ndio nikaona tu acha nikae na yeye hapo, hata kama sina kitu, lakini nitamweka moyo wa kuishi.
Asante Yesu.
Asante Yesu,
asante sana Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Asante sana Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Kwa kuwa yu mwema.
Asante Yesu.
Umetupa uhai.
Asante Yesu.
Asante sana Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Asante sana Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, thank you, thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, thank you, thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Amazing, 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 amazing. We are here to thank God for what He has done. We are here, you know, and to thank you. Mungu akubariki sana because you are able to do what you are doing today because of your input. God bless you. God bless you. As we say, the service to humanity is service to God. We are back to Githurai Kimbo, Ruiru constituency, Kiambu County. And we are here to thank God and also kuleta ile mlitusupport nayo, na at least we are here to support Amo. Amos alienda pale hospitali na shida ikajulikana ni nini, shida ni ya heart. Na akaambiwa atapewa siku ya surgery. Tunashukuru pia Mungu pia kutupea direction, because before then hatukuwa tunajua shida ni nini. Tunajua shida ni heart, na aliambiwa heart iende ioshwe. So we are waiting for the day
The surgery. Na tumewaletea check, ndio hiyo.
Asante.
Unaweza confirm majina kama iko sawa? Daniel Wanjohi.
Iko sawa. Wanjohi, Wanjohi.
Asante. Tuambie watu waje.
Mi nitasema asante. Na Mungu awabariki.
Thank you.
Kwa sababu singeweza peke yangu.
Yes.
Umenishikilia. Naye venye mmenishikilia, na yeye Mungu amshikilie hivi.
Thank you.
Mungu awabariki.
Thank you. Asante sana.
Shida ilipatikana. Atafanyiwa surgery.
Yes.
Roho iko na shida. Na daktari akisema hivyo anajua sasa kutakuwa sawa.
Amazing.
Naamini hivyo akifanyiwa surgery atarudi hali yake ya kawaida.
Amazing. Amazing.
Na Mungu tu awabariki.
Thank you.
Sina la kusema, nimefurahia.
Asante.
Mungu awabariki.
Yes.
Kenyans, Murimi na timu yako.
Asante.
Mungu awabariki.
God bless. Nashukuru. Na tulisema tutatembea na nyinyi hii journey. Naomba huwa kini update vile anaendelea. Ndio tu move pamoja.
Amen.
Na tuzidi kumuombea na pia kusimama na yeye. Mungu akubariki sana.
Amen.
Tuzidi pia kukusupport.
Amen.
Sawa sawa.
Asante.
Na naona leo at least leo umefurahia.
Leo niko sawa.
Amazing.
Nafurahia.
Amazing. Thank you.
Sasa hata nikilia, nitalia furaha.
Machozi ya furaha. Amazing. And that's Save a Life for you. Our key business is transforming lives.
Amjambo wa Kenya wetu, Mungu ambariki sana mahali mliopo. Manake wakati nilikuja kulia mbele yenyu mliniitika. Nataka kusema kwamba Mungu ambariki na amtendee mema. Kwa yale watu ambapo walichukua jukumu ya kwamba nikiwaita wakati nilikuwa na shida, already mumeniitika. Na nataka kusema kwamba mtu ambapo ametoa pesa yake ndio heri niende nitibiwe. Mungu ambariki sana. Uliotoa 10, uliosimama na maombi lako ukakosa, Mungu akubariki sana na akuonekanie. Nataka kusema kwamba Wakenya wetu ni wazuri, manake mahali mmenitoa si jambo la kawaida tu, ni ya kushukuru tu Mungu. Manake ni favor ya Mungu. Mungu ambariki na amtendee mema kwa yale ambapo mmetenda. Nataka kusema sina mengi, lakini ule Mungu ambao ubariki watu wake azidi kumuonekania, manake mimi mmenitoa mahali ambapo nilikuwa nimelemewa. Sasa shida yangu ilipatikana, naenda kutibiwa, nilisemekana lazima niende operation, na hiyo bado na hope Mungu ako pamoja nami. Nataka kusema kwamba Mungu ambariki na amtendee mema kwa kusimama na mimi. Mungu ambariki sana. God bless you.
Kenyans wote mahali walipo, tunayo furaha siku ya leo tukirudisha shukrani kwa vile Mungu ametutendea mema. Tulilia wakati tulileta kilio ya ndugu yetu Amos alipokuwa na ugonjwa wa mwili, na watu wa Kenya wakachukua hiyo jukumu. Wewe mmoja, wewe ulitoa shilingi yako, sumuni yako hata 50, usione kama ulifanya vibaya, sababu Mungu wa mbinguni atakuja kukurudishia zingine. Asante kwa vile Mungu ametuonekania, ugonjwa ulipatikana, sasa ndugu yetu anaenda surgery, na Mungu amesimama na sisi, na pia nyinyi mmesimama nasi. Yeyote aliyetoa shilingi yake tunamuombea mfuko yake, boma yake, asiwe siku hata moja ataishia, sababu Mungu wa rehema atakuwa akimrudishia kitu na kingine. Tunao furaha siku ya leo tukisema ni asanti, ni asanti. Tunarudishia ndugu yetu Murimi shukrani na timu yake, watu wa Kenya, watu wa Githurai, watu wa sokoni na watu wa Kenya yote mahali mlipo, mpokee shukrani zetu, na hata kanisa ya Amos. Mungu aibariki na ambariki nyinyi nyote, na tuendelee kufanya hiyo kazi, sababu ulimwengu huu tuko tu kwa muda mchache, tunaenda mbinguni tupumzike. Huyo ni kazi ya Mungu tunatenda. Kwa hivyo Mungu ambariki nyinyi nyote kwa matendo mumefanya. Asanteni, asanti, asanti sana.